Taifa Imara.
Taifa Imara.
Taifa Imara la Kristo. Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Wapo FM. Ni wasaa mwingine tena ambao Mungu ametupatia ndani ya studio hizi. Kwa hiyo nikukaribishe katika kipindi hiki kizuri cha Taifa Imara kinachokujilia kila siku ya Jumamosi saa 2 kamili usiku. Na atakayekuwa anatafakari maneno ya Mungu pamoja nawe kwa msaada wa Roho Mtakatifu ni mimi mtumishi wa Mungu Reverend Sigmund Lark wa huduma ya Strong Nation Ministry. Sasa leo tutakuwa na maombi mazuri yatakayokuvusha mahali ambapo yamkini ulikuwa umekwama muda mrefu. Kama ambavyo niliahidi Jumamosi iliyopita kwamba leo hii tutakuwa na maombi maalum kulingana na lile somo ambalo Mungu alitupa kutembea nalo kwa majuma mawili mfululizo. Kama ulipitwa na mafundisho hayo, unaweza ukaenda tu YouTube kwenye channel ya Strong Nation Ministry. Masomo hayo yalikuwa na jina linaloitwa Imani kwa Mungu Volume 1 na kuna Imani kwa Mungu Volume 2. Sasa hii ni Volume 3 ambayo leo tuko Jumamosi hii, ambapo tunaingia kwenye maombi kulingana na yale masomo ya majuma mawili yaliyopita. Na somo tulilokuwa tunalitafakari ni kutokea kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 11 kuanzia mstari wa 12. Habari ya Yesu akiwa amekausha mtini ambao ulikataa kumpa matunda. Kwa hiyo leo tuko na maombi mahususi ya kukausha miti yoyote au hali zozote tusizozitaka ziendelee kwenye maisha yetu. Tutakuwa na vipengele kadhaa ambavyo tutaomba kwa kadri Roho wa Mungu atakavyotujalia, na hakika leo ni siku yako. Sasa tutaombea vipengele vitatu kulingana na muda wetu hapa katika studio hizi, na maeneo ambayo tutayagusa ni eneo la kiuchumi, eneo la kifamilia na eneo la afya. Sasa ikiwa kuna miti yoyote ambayo ilikuwa inaachilia vitu ambavyo wewe mwenyewe ukivitazama unaona haya mambo hutaki yaendelee kwenye maisha yako, na kama Yesu alivyoitoa hii kanuni, kwa hiyo matamko tutakayoenda kuyatamka, amini moyoni mwako pasipo na shaka yoyote ya kwamba namna tunavyotamka ndivyo haya mambo yanavyotukia. Tungeweza kuweka na shuhuda kadhaa za baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitupigia simu toka waliposikia somo hili limeanza siku ile ya kwanza na ya pili. Kuna watu walikuwa wana magonjwa ya ajabu, mikono imekufa ganzi, miguu inakufa ganzi, maumivu makali, lakini walipowasiliana na sisi kwa simu ya muda mfupi tu, kuna matamko tuliyatamka kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, na hizo hali zikawaacha saa hiyo hiyo. Na mimi ninaamini pia hata huu wakati nguvu zile zile za Mungu zilizowaponya wale, ambazo pia zilikuwa zikiponya watu hata wakati wa Yesu, nguvu hizo ziko hapa leo ndani ya studio hizi, na nguvu hizo zinaachiliwa kutokea hapa kuja hapo ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo amini tu. Sasa kipengele cha kwanza ni Mungu kuturehemu makosa yetu, kwa sababu inawezekana kuna mahali tunavuna maneno tuliyoyatamka. Tulitamka maneno ya laana, maneno ya balaa, nayo yakatupata. Sasa ni vyema tukamuomba Mungu wetu rehema kwanza, atusamehe mahali ambapo tulimkosea, tukajikuta tumejitamkia maneno ya laana kwenye maisha yetu. Sasa hapo ulipo, kama upo nyumbani au upo eneo ambalo unaweza kufanya maombi, ingekuwa ni vyema sana ukainyoosha mikono yako juu ili tuombe kwa pamoja. Sema: Bwana Yesu, naomba unirehemu, naomba unisamehe. Mahali popote nilipotoa matamko, maneno yakanifunga, yakakausha vitu kwenye maisha yangu, Ee Yesu, naomba unirehemu, naomba unisamehe. Nioshe kabisa, unitakase kabisa, nisimame kwa ujasiri mbele za Mungu aliye hai, ili nipangue na niyafute maneno yoyote niliyoyatamka kwa kinywa changu, hata ikawa madhara yanakuja kwenye maisha yangu.
Naomba unisamehe, naomba unirehemu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Amen. Bwana asifiwe. Sasa Mungu ametusamehe. Sasa tunasimama kwa ujasiri. Silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu. Sasa hapa tunaposimama muda huu katika ulimwengu wa roho, tunasimama eneo ambalo Mungu yupo, kwa sababu ndo silaha zetu zina nguvu katika Mungu. Upande wa Yesu Kristo aliyemshinda shetani, nyoka yule wa zamani, ibilisi na mdanganyifu, yule ambaye Yesu alimshinda pale Kalvari. Yesu aitwaye mshindi, naye ametupatia sisi huo ushindi wa kumshinda huyu muovu. Tunasimama kutokea kwenye madhabahu ya kuhani mkuu ambaye ni Kristo Yesu. Kwa hiyo tunapoenda kuachilia matamko kwenye kipengele cha afya, Mungu wetu ni mwaminifu. Utaona tu kama ni ugonjwa utakuacha ghafla. Sasa hivi ugonjwa utatoweka, kama ni maumivu yatatoweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, aliyekufa akafufuka akapaa kwenda kwa Baba, naye atakuja tena kwa uwezo ulio ndani ya nguvu zake na ndani ya jina lake. Kwa uwezo huo leo tunasimama hapa kuyatamka matamko haya, na hakika huu ni mwisho, ni mwisho wa vile vilivyokuwa vikikusumbua na kukutesa. Haijalishi vilikaa na wewe muda gani, ila leo ni mwisho katika jina la Yesu Kristo. Sasa ninaenda kutamka. Nyosha mikono yako juu kabisa. Ukiweza omba, omba pia pamoja nami. Tunapofanya matamko ndani ya studio hizi, na wewe fanya matamko haya ukiwa hapo nyumbani kwako, katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa, nyosha mikono yako juu. Magonjwa yoyote yaliyoelekezwa kwenye damu yako, ninayaamuru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, toka kwenye damu, toka, achia damu yake huyu mtu kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa kwenye mifupa, magonjwa kwenye misuli, magonjwa kwenye neva za fahamu, kichwa kinachouma bila kuacha, kichwa cha kugonga, wanaita kipanda uso, kwa majina yoyote yanayoitwa, ugonjwa wowote ulioelekezwa kwako, iwe ni kwenye tumbo la chakula au ni tumbo la uzazi la wewe binti au mama, kwa jina la Yesu Kristo, huu ni mwisho wa hayo maumivu. Maumivu, unanisikia? Ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka, achia tumbo lake, toka, achia miguu yake kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia mifupa yake, toka kwenye mgongo wake, toka kwenye pingili za uti wa mgongo, achia uti wa mgongo. Ninanyoosha pingili za uti wa mgongo. Hali yoyote ya kuparalyze iliyokuwa inakunyemelea, kwa jina la Yesu Kristo, roho ya kuparalyze, ninakuparalyze wewe, ninakuamuru toka, mwachie huyo msikilizaji, toka kwenye maisha yake na wala usimrudie tena. Achia macho yake kwa jina la Yesu Kristo. Macho yanayowasha kwa jina la Yesu, toka kwenye macho yake, achia macho yake. Maumivu ya jino, ninaachilia nguvu za Mungu kwenye hilo jino. Wewe maumivu unanisikia, ninakuamuru, una masikio, kwa jina la Yesu Kristo, ulivyomtesa mtu huyu imetosha. Toka kwenye meno yake, achia meno yake. Kansa, ninakukausha kama Yesu alivyokausha ule mtini. Ninakukausha roho ya kansa, kansa ya damu, kansa ya ziwa, kansa ya ini, kansa kwa jina lako, kansa ya koo, ninakukausha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kauka na utoke kwa jina la Yesu. Ukimwi, toka na vimelea vyako kwa jina la Yesu Kristo. Pepo la kisukari, roho ya presha, presha ya kupanda, presha ya kushuka, ninakuamuru kwa jina la Yesu, damu kaa sawasawa ndani ya huyu mtu kwa jina la Yesu. Ninaiweka sukari yake ndani ya mwili wake ikae sawasawa, ikae kwenye kiwango chake halisi kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya stress, msongo wa mawazo, umekuwa ukimwonea huyu mtu kwenye fahamu za huyu msikilizaji na moyo wa huyu msikilizaji, haijalishi ni kitu gani kiliushusha moyo wake, kwa jina la Yesu Kristo ninaiinua nafsi yake upya, Ninaiinua nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya uchungu ikuache, roho ya majuto ikuache. Mungu amekurehemu na Mungu amekusamehe. Huna haja ya kujutia kwa kiasi hicho. Hiyo roho ikuache, roho ya majuto inayokufanya unashindwa hata kufanya maamuzi. Hiyo dhambi uliyokuwa umeifanya, Mungu amekurehemu, Mungu amekusamehe, usiirudie tena. Nafsi iliyoko ndani yako ichangamke. Asante Bwana Yesu kwa uponyaji mkuu ulioufanya katika dakika hizi chache. Operation yako Roho Mtakatifu, hata tutakapoondoka hewani, operation yako Roho Mtakatifu tunairuhusu ipite kuanzia kwenye utosi wa kichwa mpaka kwenye unyayo wa mguu wa huyu anayenisikiliza na watu wote walioko katika studio hizi, kwa jina la Yesu Kristo. Operation yako Roho Mtakatifu ipite, na chochote ambacho hakistahili kuwa ndani ya ili hekalu lako takatifu ambalo ni mwili wetu, malaika wa uponyaji, ingieni kazini kuanzia sasa, mkatekeleze kila amri na hukumu iliyotoka kwenye kinywa changu, mtumishi wa Mungu, maana ninyi ni roho mnaotumwa mkitumika kuwahudumia wale wanaourithi wokovu wa Mungu aliye hai. Mkaweke makao katika nyumba za hawa wanaosikiliza kipindi hiki, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa uponyaji wako mkuu. Asante kwa namna ulivyomponya huyu mtoto. Asante kwa namna ulivyomponya huyu mama. Asante kwa namna ulivyomponya huyu binti, huyu kijana na huyu baba. Walisema tatizo lake halina suluhisho, lakini Yesu leo umemponya kwa wepesi mkuu. Asante kwa namna ambavyo hakuna maumivu tena ndani yake. Ninakushukuru Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi kabisa hapo ulipo. Mshangilie Yesu. Uponyaji wako ni wa kudumu. Asante Yesu. Utautafuta huo ugonjwa haupo. Fanya kile ulichokuwa hauwezi kukifanya. Hakika Bwana amekuponya. Hakika Bwana ameuondoa msiba wako. Fanya ulichokuwa ambacho huwezi kufanya. Ulikuwa huwezi kurukaruka, ruka ruka. Hayo maumivu hayapo tena, hayapo tena, hayapo tena. Hata maumivu yaliyokuwa yanasema yanasubiria kwenye siku zako wewe binti, ili tumbo lianze kuuma kwa namna isiyo sawasawa, hayo maumivu hayapo tena katika jina la Yesu. Sasa tunaingia kwenye kipengele kingine, kipengele cha familia. Nami ninaenda kutamka tu matamko. Utavuka kwa wepesi ambao hujawahi kuuona. Inawezekana kuna hali unaziona zinaendelea kwenye ndoa yako, hali zisizo za kawaida, au kwenye mahusiano yako. Mlikuwa mko vizuri tu, lakini haujui ni kitu gani kiliingilia kati. Sasa ikiwa yalikuwa ni maneno yako, tayari Mungu ameturehemu. Kwa hiyo matamko tutakayoenda kuyatamka, ninayoenda kuyatamka hapa, na wewe ukiweza hapo ulipo omba pamoja na mimi, na wewe endelea kuzungumza, tamka, kwa sababu wewe unaifahamu vyema ndoa yako namna ilivyokuwa hapo mwanzoni. Kuna upendo ulikuwepo mwanzoni, sasa hivi hauuoni tena. Ni kama upendo fulani unaanza kupoa kwenye hayo mahusiano, kwenye hiyo ndoa. Sasa inawezekana kuna mapando adui aliyapandikiza, na sasa matunda yake ndo haya yanaanza kujitokeza. Kama Yesu alivyokausha mtini, tunaenda kukausha hizo hali, tunaenda kukausha hizo tabia kwa jina la Yesu Kristo. Na hizo tabia na hizo hali hazitakuwepo tena, ninakwambia katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako zipite sasa kwenye hii familia, kwenye haya mahusiano, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haya mahusiano yakakae sawa. Pando lolote lililokuwa limepandikizwa kwa siri kwenye hii ndoa, hilo pando ninalitangazia haliwezi kumea. Tunaling'oa. Malaika wa kung'oa mapando, ingieni kazini, mkatafute pando lolote ambalo Bwana hakulipandikiza kwenye hii ndoa ya huyu anayesikiliza hapa, kwenye haya mahusiano ya huyu anayesikiliza hapa, kwenye kanisa la huyu anayesikiliza hapa, kwenye familia ya huyu anayesikiliza hapa. Pando lolote linalovuruga mahusiano kwa jina la Yesu Kristo, malaika mpite mkiling'oa hilo pando, mkiling'oa hilo pando, mkiang'oa hayo mapando kwa jina la Yesu. Halijalishi lina mizizi kiasi gani, tunayang'oa hayo mapando na miti yote isiyokuwa sawasawa iliyokuwa imeachiliwa kinyume na hii ndoa, kinyume na hii familia, kinyume na hii huduma, kinyume na hili kanisa, kwa jina la Yesu Kristo, huo mtini Tunaunyausha tangu leo na hata milele. Matunda yako hayatatoka tena. Matunda ya kipepo, matunda ya kishetani hayatatoka tena kwenye mti wako. Tunakulaani wewe mti wa magomvi, wewe mti wa mafarakano kwenye familia, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakulaani kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli, ambaye umekuwa ukiwatesa watu wake. Kwa jina la Yesu Kristo tunakulaani kwa jina la Yesu Kristo. Mapando yoyote, matunda yoyote pia yanayojitokeza kwa watoto wetu, matunda ya kishetani, matunda ya tabia chafu, matunda kwa jinsi yake na namna yake kulingana na vile shetani alivyoyaleta, kwa jina la Yesu Kristo tunayakausha. Ninyi miti ya tabia mbaya na tabia chafu na tabia ovu, tunawatamkia kuanzia sasa kwa mamlaka kuu ya jina kuu la Yesu Kristo. Tangu leo na hata milele, watoto wetu hawatakula tena matunda yenu. Tumewakausha kuanzia kwenye mizizi mpaka kwenye majani yenu. Nikiwa kama mtumishi wa Mungu, ninaamuru sasa ule upendo wa zamani, upendo uliokuwa hapo kabla, na zile hali za kutaniana na kucheza pamoja zilizokuwepo kwenye hii ndoa, ninaziamuru zirudi sasa. Hali ya kupendana na kuvumiliana katika raha na shida, ninazirudisha hizo hali kwa jina la Yesu Kristo. Upendo uliokuwa umepoa sasa uwake moto tena ndani ya kifua cha huyu mama, ndani ya kifua cha huyu baba. Upendo wa zamani, ule upendo tunauwasha upya tena. Na leo ndo mwisho wa yale mafarakano kwenye ndoa na kwenye familia. Ikiwa huyu anayetusikiliza hapa alikuwa na magomvi na ndugu zake, tunarudisha ile hali ya upendo, ile hali ya kupendana, pendo la kindugu lirudi tena kwa jina la Yesu Kristo. Baba akazungumze na mwanae, mama akazungumze na mwanae, watoto wakazungumze, kaka akawasiliane na dada yake, dada akawasiliane na kaka zake, ndugu akawasiliane tena. Ile hali iliyokuwepo mwanzoni ya kindugu ya kupendana ikarejee upya tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu, maana umeyafanya hayo. Sema amen kwa nguvu kabisa hapo ulipo, na umpigie Bwana Yesu makofi, mpigie Bwana Yesu makofi, kwa sababu upendo umerudi, pendo la kindugu limerudi, upendo kwenye ndoa umerudi, upendo wa watoto kwa wazazi wao umerudi, upendo wa wazazi kwa watoto wao umerudi. Mafarakano yametoeshwa, yamezimwa kama mtu anavyozima mshumaa, hayatakuwepo tena. Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu kwa kelele za shangwe kabisa, katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Sasa tunaenda kugusa kipengele cha mwisho kwa leo kulingana na wakati wetu, kipengele cha uchumi. Hapa tutagusa maeneo ya biashara na kazi. Ikiwa kuna miti shetani aliipanda au tulijipandia wenyewe kwa sababu ya maneno tuliwahi kuyazungumza, Mungu amekwisha kuturehemu. Sasa ikiwa sasa hivi tulikuwa tunachuma matunda ya yale ambayo tulikuwa tumewahi kuyatamka wakati fulani, au matunda ya watu ambao wamekuwa wakitutamkia maneno fulani kinyume na elimu ya Mungu, wakawa wanayatamka wanayaachilia kwenye biashara tunazozifanya au kwenye kazi tunazozifanya, leo ni mwisho wake. Nyosha tena mikono yako juu. Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya kazi za mikono anazozifanya huyu msikilizaji anayefuatilia kipindi hiki. Ninakushukuru pia kwa maana umetusamehe na umeturehemu. Na sasa Bwana Yesu, tunakisogeza kipengele hiki cha biashara na kazi mbele zako Mungu uliye hai. Ni kipengele ambacho shetani, adui yule mwovu, amekuwa akituonea. Alitutegea tanzi akatukamata kwa maneno ya vinywa vyetu. Ila tunakushukuru Bwana Yesu kwa sababu umetusamehe. Na sasa tunayafuta maneno yoyote tuliyowahi kuyatamka kwa kinywa chetu, tukizitaja kazi zetu, tukizilaani kazi za mikono yetu, tukisema na kunena vibaya juu ya ofisi tunazofanyia kazi. Tunayafuta hayo maneno kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo. Yasisimame, yasiwepo tena.
Tena. Tunarudi mpaka kwenye kiini cha hayo maneno, tunayafuta yasiwepo tena. Tunakausha miti yoyote iliyopata nafasi ya kuota kwa sababu ya maneno tuliyokuwa tumeyaachilia kutokea kwenye vinywa vyetu. Tunayakausha, tunakausha na hiyo miti ikakauke kama Yesu alivyokausha mtini. Tunakuamuru wewe mti wa maneno ulioota kwa sababu ya maneno tuliyokuwa tumeyatamka kwa vinywa vyetu, tunakuamuru saa hii na dakika hii, kauka kwa jina la Yesu Kristo. Maneno yoyote ambayo watu waliwahi kututamkia kwenye biashara zetu kwa sababu ya vile tulivyokuwa tunafanya kazi kwa bidii kuliko wao, kwa namna tulivyokuwa tunaendesha biashara zetu kwa ufanisi kuliko wao, wakaingiza chuki na maneno ya fitina, na kinywa cha mtu mwenye hila, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunayakausha maneno yao, tunayaua maneno yao. Malaika, ingieni kazini. Neno lolote walilowahi kutunenea watu wakiwa wako kwenye madhabahu zao, iwe ni madhabahu za kuzimu, iwe ni madhabahu za baharini, iwe ni madhabahu za nchi kavu, kwenye miti, kwenye mawe, kwenye mito, kwenye maziwa, kwenye mabonde, kwenye milima, kwa jina la Yesu Kristo, wakitamka biashara zetu, wakitamka kazi tunazozifanya, ya kwamba hatutapanda vyeo, ya kwamba tufarakane na mabosi zetu, ya kwamba tufarakane na wafanyakazi wenzetu, ya kwamba tufarakane na wafanyabiashara wenzetu, tunayanyamazisha hayo maneno, tunayafuta hayo maneno, tunasema hayo maneno hayatakuwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunayageuza maneno yao kuwa baraka kwetu. Tunatamka tutafanya biashara, tutafanya biashara kwenye eneo hili, nasi tutafanikiwa, tutafanya kazi yetu nasi tutafanikiwa. Magombano yoyote, mafarakano yoyote yaliyokuwa ofisini kwa sababu ya maneno yao, hayo mafarakano yatoweke kuanzia sasa. Roho ya hila, roho ya kugombana, roho ya fitina, toeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mapepo yoyote yaliyotumwa kuzuia vipengele vya uchumi, kwa jina la Yesu Kristo, ninyi mapepo, tunaachilia nguvu ya jina la Yesu Kristo ikawarudishe nyuma kwa jina la Yesu. Mrudi kwa waliowatuma kwa jina la Yesu Kristo. Tunawaamuru mtoke kwa jina la Yesu Kristo. Mageti na malango yaliyokuwa yamefungwa, sikieni yenyi malango, imeandikwa, na malango yetu yatakuwa wazi usiku na mchana, ili watu wa mataifa wakiongozwa na wafalme wao watuletee utajiri. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza kama mtumishi wa Mungu, hayo malango yamefunguliwa, hayo mageti yamefunguliwa. Giza la sintofahamu katika maamuzi ya kitu gani ufanye, biashara gani ufanye, ninakuamuru wewe giza, kwa nguvu ya nuru iliyoko ndani ya jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, na iwe nuru kwenye fikra na fahamu za huyu msikilizaji kuanzia sasa, akajue limpasalo kutenda, ni biashara gani afanye, ni bidhaa gani anunue, ni vitu gani afanye kwenye ofisi yake, iwe ni kilimo, iwe ni biashara, chochote. Ikiwa vyanzo vyako vya mapato viliunganishwa na nguvu za giza, sasa ninaamuru hizo nguvu za giza, mnanisikia, kwa jina la Yesu Kristo, achieni biashara ya huyu mtu, achieni vyanzo vya mapato vya huyu mtu kuanzia sasa. Toka kwenye hilo shamba, toka kwenye hiyo biashara, toka kazini kwake. Ninaiunganisha hii biashara na madhabahu ya kuhani mkuu ambaye ni Kristo Yesu, kupitia damu yake ya uweza na nguvu inenayo mema, kinyume na damu zozote zilizoachiliwa, ziwe ni za wanyama au wanadamu. Damu ya Yesu ikanene mema kwenye chanzo cha mapato cha huyu mtu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru Bwana Yesu, asante kwa ajili ya huyu msikilizaji ambaye amekuwa akitusikiliza na anatafuta kazi na ametoa barua nyingi kwenda kila mahali akiomba kazi. Kwa jina la Yesu Kristo, haraka iwezekanavyo. Hili ni agizo katika ulimwengu wa roho. Mtu huyu aliyekuwa anahitaji kazi, ninaamuru aitwe kwenye interview na apate kazi na mshahara stahiki kulingana na namna alivyokuwa akiona nafsini mwake. Kwa jina la Yesu, mageti yaliyokuwa yanamzuia, hayo mageti ninayang'oa na vizingiti vyake ninayabomoa Ninayaharibu, ninayateketeza mageti ya kuzimu, ninayateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninayaharibu katika jina la Yesu. Ninafungua malango yake, ukurasa mpya kwenye maisha yake. Anaitwa kazini haraka iwezekanavyo, na anapewa nafasi ile inayomstahili, hata zaidi ya vile anavyostahili. Ninatangaza kupendelewa kwake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wale waliokuwa mawakala wa kipepo kwenye hiyo kampuni au kwenye hiyo kazi ambayo mtu huyu anayefuatilia maombi haya alikuwa amepeleka maombi yake, ikiwa kulikuwa na mawakala wa kipepo, hao mawakala waliokuwa wameajiriwa kwenye hiyo kampuni, kwenye hiyo kazi, kwa jina la Yesu ninatangaza kusimamishwa kwao kazi kuanzia sasa. Ninawafuta kazi, iwe ni serikalini, iwe ni kwenye ajira binafsi, iwe ni kwenye taasisi binafsi. Kuanzia sasa mawakala wa kipepo ninawasimamisha kazi. Ninaifuta kazi yenu, ninaiandika kazi ya huyu anayetusikiliza hapa. Mawakala wowote wa kipepo hawatakuwa na kazi mahali popote kabla ya huyu mtu anayefuatilia maombi haya kupata kazi yeye kwanza. Wowote waliokuwa wanataka kuitwa kazini, wanataka kuitwa kazini wakitumia mamlaka na nguvu za giza, ninawasimamisha hao. Ninatengua nafasi zao katika ulimwengu wa roho kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na huyu anayemtegemea Bwana Yesu, ninatangaza kupendelewa kwake atakapokwenda akaitwe kazini mara moja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza msikilizaji huyu kuyamiliki malango ya adui zake. Malaika, ingieni kazini kuanzia wakati huu, mkajalie mtu huyu kupendelewa na bosi wake kazini, mkajalie mtu huyu kupendelewa, kuonekana katikati ya wengi. Hiyo neema ninaiachilia juu yako wewe uliyekuwa unatafuta kazi. Kwa jina la Yesu, kibali cha kimungu kikaanze kutembea na wewe. Kibali cha kimungu kikaanze kutembea na wewe kuanzia sasa. Imekuwa kama tulivyoomba. Asante Bwana Yesu kwa mambo makuu uliyoyafanya leo hii. Sifa na utukufu ni kwako. Asante kwa namna ulivyotuhudumia leo. Asante kwa namna ulivyotuvusha leo. Asante kwa namna ulivyorekebisha familia zetu na ndoa zetu leo. Ninakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana. Utukufu wote ni wako. Shuhuda zozote zitakazoanza kutokea kuanzia sasa, kutokea kwa msikilizaji wetu huyu mpendwa wa kipindi cha Taifa Imara, utukufu wote ukakurudie wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tumeomba na kushukuru, amen. Tutumie ujumbe, tuambie nini kimetokea kwako wakati tukiwa tunaomba. Tupe ushuhuda wako, tuutunze ili tuzidi kukuombea. Namba za simu zitatajwa hapo mwishoni.
Ikiwa umebarikiwa na mafundisho haya, lakini bado hauna uhakika na maisha yako baada ya kuondoka hapa duniani, au kwa maneno mengine, haujamruhusu Yesu aingie moyoni mwako kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, rudia maneno haya baada yangu. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ninaungama uovu wangu, dhambi zangu na makosa yangu. Ninatubu, ninaomba unisamehe. Ninaamini ulikuja duniani, ukateswa, ukafa, ukafufuka, ukapaa mbinguni, na utakuja tena kwa ajili yangu. Ninaufungua moyo wangu, ingia ndani yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, tangu sasa na hata milele. Ninakushukuru kwa kuliandika jina langu tena kwenye kitabu cha uzima. Roho Mtakatifu, nisaidie kutembea salama katika safari yangu ya wokovu. Amen. Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Taifa Imara la Kristo, Ikiwa umerudia ukiri huu pamoja nasi, umeokoka. Karibu katika familia ya Kristo.
Ndugu msikilizaji, endapo una maswali, maoni au ungehitaji maombezi, unaweza ukawasiliana nasi kupitia nambari 0757274220, 0757274220. Lakini pia kwa namba hizo unaweza ukatuma sadaka yako ili kuwezesha kipindi hiki kuendelea kuruka hewani kwa siku zijazo. Nambari ni 0757274220, 0757274220. Jina litakalotokea ni Gertrude Malia. Mungu akubariki sana.
Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa mafundisho zaidi. Jina ni Strong Nation Ministry. Karibu sana, mpaka wakati mwingine. Shalom.
Atatarabayaba. Halle, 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 hallelujah. Thank you so much. Hallelujah. Thank you, Jesus.